Mimi nitumie nafasi hii kuwashukuru sana kwa kuitikia wito huu na tukawa hapa leo. Mungu mwema awabariki sana, asanteni sana. Tabia ya mwanadamu, Waingereza wanasema ni egoistic na ni selfish, na ni mtu ambaye ukimruhusu afanye vitu kwa wanadamu wake anaweza akapitiliza katika kufanya. Ndio maana serikali na jamii kwa ujumla wake wakaona kuwe na vitu vifuatavyo vinavyoweza kudhibiti spidi ya mwanadamu na kucontrol hiyo ego. Jambo la kwanza, wakaona kuwe na kitu kinaitwa serikali, kwa maana ya serikali hii iweke utaratibu wa kisheria, lakini iweke pia miongozo ya kuwa na vyombo dola ambavyo vinaweza kusaidia kudhibiti tabia ya kawaida ya mwanadamu. Kuwe na kitu kinaitwa cohesive apparatus of the state, ambavyo hivi vinasaidia katika kuhakikisha vinaweza kucontrol tabia hii ya kawaida ya mwanadamu. Na hapo ndipo unakutana na jeshi la polisi, jeshi la magereza, jeshi la uhamiaji pamoja na majeshi mengine yote, lakini ndani yake unakutana na kitu kinaitwa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambayo sote twapaswa kuwa chini yake, kwa maana tunafuata miongozo ya katiba hizo. Lakini jambo la pili katika control hiyo ego ya mwanadamu ama taswira hiyo ya mwanadamu, wakaona kuwe na taasisi za dini pamoja na dini zenyewe. Dini ni institution, ni taasisi ambayo moja kazi yake kubwa inafanya shughuli kubwa sana, kama ambavyo mheshimiwa pia mkuu wa wilaya alizungumza, kumcontrol mwanadamu, lakini kumtengenezea hofu mwanadamu, ili mwisho wa siku matendo yake yote yaweze kuwa na uungu ndani yake. Vipo viswahili ambavyo hapa katikati tumevisikia vingi sana vinavyozungumzia habari ya dini na siasa. Kwa leo siasa inaongezeka kuwa ni taasisi nyingine nayo inayosaidia kudhibiti mienendo ya mwanadamu, political institution. Na katika political institutions, hii ni taasisi iliyosimama yenye miguu miwili na imejengewa sheria zake, na ndio maana ndani mwake zipo sheria mbalimbali ambazo ziko kwenye upande wa siasa zinazosaidia pia katika masuala haya. Mjadala uliopo sasa ni kwamba je, watu wakisema mashehe na maaskofu na mapadre na wachungaji, makuhani na watu wengine wote, tusichanganye siasa na dini. Kiswahili hiki wakati fulani kimekuwa ni kigumu sana kueleweka, lakini labda leo nikiweke wazi kwa namna hii. Kabla hujazungumza mambo mengi, jiulize athari za dini kwa jamii, halafu njoo ujiulize pia athari ya siasa kwa jamii. Ukishatoka hapo, njoo uulize swali la pili, athari za dini kwenye siasa. Ukishamaliza hapo, njoo ujiulize athari za siasa kwenye dini. Ukishajua hilo kwa haraka haraka, nenda kwenye baadhi ya mataifa hapa duniani, nenda Iran, nenda Israel, nenda wapi, nenda kote, utakuja kuelewa kwamba dini inaweza kuwa ina kiashiria cha kushepu jamii inayoongozwa na wanasiasa. Sasa siasa na dini vinatengana wapi? Vyenyewe vinaweza visitengane sana, lakini inategemea na sisi tunayetaka kumfafanua mtu huyu anaitwa dini na mtu huyu anayeitwa siasa, sisi tumekaa kwenye engo ipi? Sisi kama viongozi wa kawaida kabisa, yani tena waumini wa kawaida, lazima kila mmoja aijue nafasi yake. Kuwa askofu mkuu wa kanisa au shehe mkuu haimaanishi ni kiongozi wa nchi au kiongozi wa kisiasa. Ndio maana mimi nikija kusali au kuswali, kamwe siendi madhabahuni, wala siwezi kwenda pale madhabahuni nikasema mimi am a regional commissioner, I must sit here. Ukiona nimeanza kusema hivyo, ujue nimeanza kuchanganyikiwa na lazima nikamatwe, niombewe kwa pamoja. Mimi ninapokwenda kanisani, kwanza namuona kiongozi wa dini aliyoko pale mbele anaendesha ibada, halafu namuona umbo la Mungu anayeendesha ibada, halafu nikirudi nyumbani nasema leo nimetakasika, nilikuwa ibadani. Simwangalii kiongozi wangu wa dini kama hitimisho la maisha yetu pale kanisani. Naangalia power and authority of God ambazo zimewekwa, zimekuwa vested kwenye mikono ya mwanadamu aliyeinuliwa kutufanya sisi kuyafuata yale maazimio, kuyafuata yale mahubiri yake. Mimi nikienda kwenye vikao vya Chama cha Mapinduzi, mimi nakuwa mjumbe wa kawaida kabisa kwenye kikao, na ambapo mwenyekiti wangu wa Chama cha Mapinduzi anaweza kuniambia Mr. Chalamila Regional Commissioner, kaa chini, nakaa. Wala siendi kusema polisi, mzee Mlilo uko wapi, njoo naonewa huko, hakuna. Kwa hiyo kiongozi wa dini ni zao la Mungu, sio zao la mwanadamu. Sasa swali, kila kiongozi wa dini ni zao la Mungu? Hapo hatuwezi kutenganisha kabisa, hatujui. Sasa hapa ndipo tunasema kwetu viongozi wa kisiasa, Tunasema wote ni zao la Mungu. Sasa kama wao watakuwa na matendo ambayo yanapoteza kabisa ile falsafa tunayoiamini kwake kimoyomoyo, tunasema sijui ni kiongozi wa dini au kuna neno jingine zuri, tunasema haya tuwaachie wenyewe.